Kwa kupitia mawakala wake ambao ni waganga wa jadi, washirikina, wachawi na mizimu ya ukoo wako.
Amina. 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 Ndio.
Wewe unaenda kwao ukizani utapata msaada.
Ndio.
Watu hupenda kwenda kwa waganga wa jadi, kwenda kutambikia mizimu, yeye akizani kwamba atapata msaada, kumbe matokeo yake unapojiingiza kwenye mambo ya waganga wa jadi, unapojiingiza kwenye mambo ya matambiko, kutambikia wafu, ina maana wakati ule ule na muda ule ule unapewa uraia wao, unapewa uraia wao, unakuwa chini ya mbingu yao, unakuwa chini ya ufalme wao.
Ndio. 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 Amina. Ndio. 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 Uraia wao. Ndio. Ndio.
Hata ukitaka kufanya jambo ili kusaidia, halitafanikiwa.
Ndio. Ndio. Haiwezekani.
Piga makofi na vigelegele, kwa sababu unapoenda kwa mganga wa jadi, unapoenda kwa mganga wa jadi, dawa yoyote anayekupa mganga wa jadi, iwe dawa ya unga, iwe zindiko, dawa yoyote anapokupa mganga wa jadi, alafu anakupa na maelekezo ili ukaifanyie kazi ile dawa, wewe ukizani itakusaidia, kumbe njia kubwa tayari pale pale unavalishwa uraia wa Ibilisi.
Ndio. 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 Yes.
Kwa hiyo kwa njia ya kwenda kwa waganga, watu wengi wamepewa uraia wa kishetani.
Amina.
Kwa njia ya kwenda kwa waganga wa jadi, wengine wamepewa mazindiko ya biashara, wengine wamepewa mazindiko ya makampuni yao, wengine wamepewa mazindiko juu ya kuzindika ndoa zao, fumba na kufumbua, wakajikuta wako kwenye uraia wa shetani, wakajikuta kwenye uraia wa Babeli.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi biashara haiendi, sasa hivi ndoa haina amani, unaanza kushangaa, unashangaa kitu gani?
Ndio. Ndio.
Kumbuka ulienda kwa waganga wangapi?
Ndio.
Kumbuka uliabudu miungu yenu ya ukoo mara ngapi?
Amina.
Ulipoenda kwa mganga, alipokupa dawa tayari akakupa na uraia wa Babeli.
Ndio. Ndio. Amen.
Hata kama ulienda kwa waganga wa jadi, hata kama ulikuwa mwabudu miungu mashuhuri, hata kama ulikuwa mtambikaji mashuhuri,
Amina.